Mkoani Arusha, naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Suleiman Jafo amewaagiza wakuu wa idara za halmashauri na majiji kufanya kazi kwa uadilifu, maarifa na juhudi kwa kufuata taratibu za taaluma zao ili waweze kuwasaidia wananchi. Naibu waziri Jafo amesema hayo wakati akizungumza na wafanyakazi wa jiji la Arusha na kusema watendaji waliopo katika halmashauri ndio wenye jukumu la kutatua kero za wananchi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa ripoti zaidi.
Wa idara, maafisa tarafa, watendaji wa kata pamoja na wafanyakazi wa sekta mbalimbali za serikali wakiwa wamekusanyika kwa lengo la kumsikiliza naibu waziri wa ofisi ya TAMISEMI Suleiman Jafo ambaye amekutana na watumishi hao wa jiji la Arusha. Mkurugenzi wa jiji la Arusha Athumani Kihamia akatoa taarifa kwa naibu waziri huyo ambaye amesema halmashauri hiyo ina changamoto nyingi katika sekta mbalimbali ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa na matundu ya vyoo, huku meya wa jiji hilo Kalisti Lazaro akisema wamejipanga kutatua baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Madarasa ni 823 ambapo mahitaji ni 1360, hivyo tuna upungufu wa vyumba vya madarasa 539 na nyumba za walimu tunao upungufu wa nyumba 1375. Kwa upande wa matundu ya vyoo tunao upungufu wa matundu ya vyoo 536.
Hizo changamoto ulizoona hapo za madarasa na matundu ya vyoo, mwaka huu ndio kipaumbele ya jiji. Hata kwenye bajeti yetu tunatarajia kuwa na matundu 620 ambazo tutajenga mwaka huu kwenye shule zote.
Mkuu wa wilaya Arusha mjini pamoja na siasa kufanya kazi kwa kufuata sheria bila kuwepo kwa mwingiliano wowote.
Viongozi pamoja na viongozi wengine wa kisiasa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa taratibu. Katikati hapa pengine utasikia kuna sintofahamu. Tulikuta madiwani wanakagua miradi ya maendeleo, miradi kamati zote za baraza la madiwani.
Kisha naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Suleiman Jafo akazungumza na watumishi hao ambaye amesema ni lazima kila mkuu wa idara atengeneze mpango kazi wake ili aweze kuonyesha namna ya kuweza kuwahudumia wananchi.
Wakuu wa idara sehemu zingine kama ndio miungu watu. Ninapozungumza kupanda watu madaraja na nini, wakuu wa idara ndio wako responsible katika hilo. Lakini kwa bahati mbaya sana tumepoteza utaratibu unaitwa performance appraisal forms, ambao siku serikalini tunaita O plus form. Hazijazi, watu wanajaza O plus form as a celebration kama kadi ya harusi. Watu hatupimani. Mkurugenzi, hili ni kuagiza kuanzia sasa, huu mwezi wa 7 tumemaliza mwezi wa 8 mpya, hakikisha kwamba kila mkuu wako wa idara unakaa naye mezani, mnapangiana target katika mwaka huu nini anaenda kudeliver.
Aidha, amesema ni vyema watendaji wakatatua kero za wananchi ili waweze kupata huduma muhimu wanazozihitaji.
Ukiona wananchi wanalalamika katika swala zima la huduma ya afya, kama nesi, kama daktari, kama tukishindwa kufanya lile ambalo tunakusudiwa tulifanye, basi Watanzania wataendelea kulalamika na watatuona hatuna maana.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.